Bana, mimi naitwa Diga the Future, Iconic himself, Toto Swag is in the building baby. Bana, hii hapa ni trending ya SAJABE TV na kusogezea zile story mob ambazo zimefanya fresh na kumake headlines kule kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye vyombo vya habari. Bana, story namba moja bana inatoka katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na kule tunakutana na producer mkongwe, producer wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la P-Funk Majani. Amesema kwa sasa hahitaji kuzungumza na baby mama wake Kajala Masanja, kwani amekuwa akimshauri mambo mengi sana kuhusiana na mtoto wao Paula, lakini amekuwa akiyapuzia. Majani ameyasema hayo hivi karibuni wakati akifanya interviews mbalimbali na vyombo vya habari hapa Bongo, huku akisema kuwa kwa sasa Paula shakuwa mtu mzima, kwa hiyo wanaongea freshi kabisa, hivyo haina haja ya kuongea na Kajala, badala yake atazungumza na Paula moja kwa moja kama kuna jambo la kumshauri. P-Funk amedai kuwa Kajala amekuwa ni mtu wa drama mingi, ameshindwa kubadilisha tabia yake, lakini vile vile mwenyewe kwa sasa hivi hawezi kuzungumza naye. Alisema hivyo sasa P-Funk. Paula bado ni mdogo, ana nafasi ya kubadilika, lakini kwa mama yake let it be. Kwa kweli sisi hatuongei, sihitaji kuongea naye kwa sababu Paula ana umri tayari ambao ni mtu mzima. Kama kuna salamu tutasalimiana, kama tukikutana sehemu tutasalimiana, alisema P-Funk Majani. Baada story namba mbili katika kiwanda cha mpira wa miguu Tanzania. Bana, tarehe 21 Juni hivi TFF kamati ya maadili ilitoa hukumu kwa aliyekuwa msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Bwana Haji Sunday Manara kufuatia tuhuma zake za kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF. Sasa Manara amekuwa akiongea kwenye vyombo vya habari kufuatia hukumu hiyo, lakini sasa jana katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kidao Wilfred amesema amesikitishwa sana na madai aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Haji Manara kuwa amemwomba msamaha kwa maelezo rais wa TFF na kuwa rais wa TFF Wallace Karia alimfanyia makosa. Kidao amesema maneno hayo si ya kweli na kwamba sekretariat ya TFF haina nafasi ya kuendelea kuzungumzia jambo ambalo tayari limekwisha fanyiwa uamuzi na chombo huru cha TFF. Ikumbuke kwamba Julai 21 mwaka huu kamati ya TFF ilimfungia Manara kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa miaka isiyopungua miwili na faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania kutokana na kosa lake la kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF Wallace Karia. Bana, hizo zilikuwa ni story ambazo zimefanya fureshi na kumake headlines kwenye mitandao ya kijamii pia kwenye vyombo vya habari. Mimi Diga the Future, Iconic himself, Toto Swag. Nimekusogezea habari hizi, nikukumbushe kwamba unaruhusiwa kuwa mwanafamilia wa SAJABE TV kwa kulike, subscribe na kushare kule YouTube, pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram. Mimi kwenye Instagram napatikana kama Diga the Future, lakini kwenye Facebook pia napatikana kama Diga the Future. Njoo tupige story mob mwanangu. See you next time.